Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa mapadri, wapendwa mama mkuu wa kituo hiki cha Masista wa Maria, wapendwa wajumbe wa bodi, watawa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wapendwa watoto wote wa shule hii ya Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nachukua nafasi hii kumkaribisha kwa niaba yenu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi katika tukio hili muhimu kwa shule hii ya Mtakatifu Maria kwa ufunguzi wa jengo zuri ambalo litafanyika hapo baadaye, na tunamshukuru Mungu kwa adhimisho la misa hii takatifu. Tumkaribishe Baba kwanza kwa makofi mengi sana. Mhashamu Baba Askofu, tunaomba utuongozee misa hii takatifu tuweze kuchota baraka, na baraka hiyo basi baadaye ukaipeleke katika jengo jipya. Karibu sana.
Wapendwa taifa la Mungu, leo ni Jumapili ya tatu ya kipindi cha Majilio. Jumapili hii inaitwa Jumapili ya Gaudete. Gaudete ni neno la Kilatini ambalo maana yake furahini. Na Mama Kanisa leo anatualika tufurahi. Tufurahi kwa sababu ya zawadi ya wokovu, zawadi ya Mwokozi. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Siku ile makutano wakamuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini basi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza ukanda wa viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Neno la Bwana.
Furahini katika Bwana. Nasema tena furahini. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, mwanzo wa adhimisho hili nilidokeza kwamba leo ni Jumapili ya tatu ya kipindi cha Majilio, kipindi ambapo tunajiandaa kwa tukio la kuzaliwa kwake Mwokozi. Na kwa kawaida Jumapili ya tatu ya Majilio hutambulika kama Jumapili ya Gaudete. Na nilidokeza pia kwamba Gaudete ni neno linalotokana na Kilatini ambalo tafsiri yake kwa Kiswahili ni hii: furahini. Sisi ndiyo tunaoitwa tufurahi, na ujumbe wa kufurahi umedokezwa kwetu katika somo la kwanza na la pili. Nabii Sofonia amewaita watu wa Israeli akiwaambia wafurahi kwa sababu Bwana anabadilisha hali yao, anawaletea zama mpya. Kipindi cha kudhiliwa kwao, kipindi cha kunyanyaswa kwao kimekwisha. Kwa hiyo wana kila sababu ya kufurahi, kwa sababu Mungu aliye mwaminifu anakuja kuwakomboa. Na kwa namna fulani ujumbe huo huo unarejewa tena katika somo la pili. Lakini Tunapoitwa tufurahi, tunapoalikwa kuadhimisha wokovu, basi tujue kwamba Mungu anayetukomboa anataka tuwe watu wapya, anataka tubadilike. Katika somo la Injili tumesikia ujumbe wa Yohane Mbatizaji ambaye anawaalika watu kumwongokea Mungu, kubadilika kutoka katika mioyo yao.
Wasimnyanyase mtu yeyote, wasimkunje mtu yeyote, wala kumnyima mastahili yake. Jambo la tatu, tunaagizwa tutende matendo ambayo yanaonyesha huruma ya Mungu. Mungu anayetuhurumia sisi wa dhambi ni Mungu wa wote, na Mungu anayetuzawadia Mwokozi anataka wokovu huo uwafikie watu wote. Zangu, sisi tunapoendelea kujiandaa kwa tukio la kuzaliwa kwa Mwokozi, tunaalikwa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wokovu, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya miito mbalimbali ndani ya kanisa na jamii. Kwa namna ya pekee tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya masista wa Bikira Maria ambao wamehusika katika ujenzi wa shule hii, ambacho ni chombo kinachowaletea wahitaji huruma na upendo wa Mungu. Tuwaombee neema na baraka, na tuwaombee wote wale wanaowafadhili na kuwawezesha kutekeleza kazi nzito kama hii. Aidha, tuiombee shule hii iendelee kuwa chombo cha wokovu na usitawi kwa watu wote. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Wapendwa, tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba. Kwa Baba kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja
Na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Ndugu zangu katika Kristo, kwa imani na matumaini, tumuombe sana Mungu msaada wake ili tuwe waaminifu katika sala kwa ajili ya utume wa kanisa na wokovu wa watu wote.
Tunakuomba
Sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mkononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba sadaka ya ibada yetu itulete ituweke kwako daima, nayo itimize agizo la kuadhimisha fumbo takatifu na kutenda kwa mafanikio wokovu wa ndani yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hapo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tuwe wazi wazi katika mema tuliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, pamoja na viti vya enzi na milki, pamoja na majeshi yote ya mbinguni, twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mwanawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa heshima ya jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao uletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wako na maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Heri Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa iliyofika hapa mbele yako,
Na sasa tusali kwa imani kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani, na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani.
Amani iwe nanyi. Amani iwe nanyi. Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo tulinde kwa uzima wa milele.
Sada hii ya kimungu ituondolee dhambi zetu na kutuweka tayari kwa siku kuu zijazo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya maombezi. Ee Mungu
Mpaji wa
mpaji wa zawadi zote nzuri, umemjalia mstahiki
shauku
ya
na kuwa mfano ulimpa
mfano bora, ulimpa moyo wa kuyatoa maisha yake kwa kuwafaidi yatima na kuelekeza kwa nuru za umaskini,
kwa na kwa maskini hasa vijana, jambo alilotimiza unyenyekevu mkubwa hadi mwisho wa maisha yake.
jambo alilolitimiza kwa unyenyekevu mkubwa hadi mwisho wa maisha yake.
Tunaomba utakatifu wa maisha yake ya upendo na utumishi wake kwa maskini utambuliwe na Kanisa, atangaze
Naomba utakatifu wa maisha yake ya upendo na utumishi wake kwa maskini utambuliwe na Kanisa, atangaze unyenyekevu na hatimaye mtakatifu kuongoza Kanisa Katoliki.
hatimaye Mtakatifu kuongoza Kanisa Katoliki Roma.
Kwa heshima na utukufu wako, tunaomba maisha ya mstahiki Aloysius yawe chachu kwetu katika kutafuta ukamilifu katika matendo ya kimungu na utumishi kwa wengine, ikiwemo kupitia maombezi ya mstahiki Aloysius.
Heshima na utukufu tunaomba maisha ya mstahiki Aloysius yawe chachu kwetu katika kutafuta ukamilifu katika matendo ya na utumishi kwa wengine, ikiwemo kupitia maombezi ya mstahiki Aloysius.
Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na msaada wa Maria Mtakatifu. Amina.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Baba yetu kwa jina la Bwana. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na ikae nanyi daima.